Bwana, sina jina jingine.
Sina jina jingine
Bwana ila ni jina lako Bwana.
ila jina lako Yesu,
Kama inua sauti yako, jina lenye nguvu zote.
jina lenye nguvu.
Sema ni Yesu,
Ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu,
Baba, sina jina lingine,
sina jina lingine
ila jina lako Baba,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu zote Bwana.
jina lenye nguvu.
Sema ni Yesu,
Ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu,
Sema ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni
Mbele za Bwana, mwadhimishe Bwana kwa ajili ya mchana wa leo na siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme Bwana. Baba Mungu wa upendo, wa rehema, wa miujiza, Yesu Kristo Bwana. Baba tunakupenda, Baba tunakuabudu, Baba tunakuadhimisha, Baba tunakuinua. Sante mtakatifu mno, sante kimbilio Bwana, sante kimbilio wetu na Mungu wetu. Baba tunakupenda, sante kwa sababu upendo wako, sante kwa miujiza yako, sante kwa baraka zako, sante kwa matendo yako makuu Bwana. Baba tunakuadhimisha, Baba tunakuinua, Baba tunakutukuza. Baba unastahili kuinuliwa Baba, kupewa utukufu, kupewa adhama, kupewa heshima. Sante kwa ajili ya baba, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya mabinti, wote wa kiume na kike Bwana. Baba tunakupenda, Baba tunakuabudu, Baba tunakuadhimisha. Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Mtakatifu, tuko mbele zako mwaminifu Bwana. Baba hakuna kama wewe, Baba hakuna msaada kama wewe, Baba hakuna kimbilio kama wewe, Baba hakuna kama wewe Bwana. Baba tunakupenda, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye miujiza. Tuko mbele zako Baba, tuko mbele zako Jehova Bwana. Unastahili Bwana, unastahili Jehova Bwana, unastahili Mfalme, unastahili Jemedari, unastahili mwaminifu Bwana. Funika macho yako, nyosha mikono yako miwili juu. Sema, ee Mungu mtoshelevu, ee Mungu wa wokovu wangu, ee Mungu chanzo cha uhai wangu, siwezi chochote bila wewe. Asante kwa ajili ya uhai, asante kwa ajili ya wokovu, asante kwa ajili ya baraka mbalimbali. Ee Mungu, asante kwa sababu unanipenda. Jumapili ya leo ni Jumapili yangu. Kutana na mimi Bwana, niguse Bwana, nitembelee Bwana. Gusa roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu. Ponya changamoto zangu, ponya changamoto zangu Bwana, nipe nguvu na neema ya kushinda majaribu. Sema, Bwana nipe nguvu na neema ya kushinda majaribu, na neema ya kushinda majaribu. Asante Bwana Yesu kwa sababu unanipenda, chanzo cha baraka zangu, chanzo cha uhai wangu, chanzo cha kila kitu katika maisha yangu. Bwana ninakupenda, niongezee kukupenda, niongezee imani ya kushinda vikwazo na majaribu. Maadui zangu wanaokuja kwa njia moja wakatawanyike kwa njia saba. Nifunike Bwana kwa Roho wako Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Asante sana praise team.
Fungua nami kile kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 26, lakini nitasoma tu mistari kadhaa. Nitasoma mistari michache, nitasoma mstari wa kwanza na wa 4, lakini pia nitasoma wa 11 hadi ule wa 14. Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikiwa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani walikwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malango juu yao Na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala hapana punda. 11 hadi 14. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadisia baba zetu akisema, je, si Bwana aliyetuleta kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukaokoe Israeli, na uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Baba Mtakatifu, Mungu mfalme majeshi, Mungu aliye hai, asante Mwokozi kwa ajili ya wema wako na upendo wako. Hakika Mungu wetu unastahili kuinuliwa kwa matendo yako makuu, Bwana mfalme. Tumeiona siku ya leo tarehe 16 ya mwezi wa 10, ni kwa neema yako, ni kwa msaada wako Bwana. Tazama watoto wako, tuko madhabahuni pako, tumetii sauti yako Jehova, tuko katika ibada ya siku ya leo. Tunahitaji kuhudumiwa Bwana, wako walio wadhaifu, wako ambao wamekata tamaa, wako waliovunjika mioyo. Bwana, unafahamu hitaji la kila mmoja mmoja Bwana. Watoto wako umetupa kibali na neema, tumeingia hemani mwako Jehova, kwa sababu unatufahamu vyema kila mmoja mmoja. Baba, sema na maisha yetu, sema na wanawake kwa wanaume, vijana kwa mabinti, watoto na kiume Bwana. Nami tu kama mtumishi wako Jehova, nimesimama madhabahuni pako mbele ya watakatifu wako Jehova, kwa ajili ya kuwakilisha neno lako Bwana. Simama wewe Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Baba, utuhudumie watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo, libariki neno lako la uzima, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mungu anamtaka mtu mwenye kuthubutu. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe kwa siku hii ya leo. Mungu anamtaka mtu mwenye kuthubutu. Mungu anamtaka mtu wa jinsi hii, mtu ambaye yuko tayari kuthubutu. Nimesema kwenye kitabu hiki cha Waamuzi, hii sura ya 6 mstari wa kwanza, nimekwambia ukienda nyumbani mpaka 26, lakini nimesoma mstari wa kwanza hadi wa 4 na nimesoma wa 11 hadi wa 14. Huu mstari wa kwanza tunaona Biblia inazungumzia makundi ya aina mbili. Kundi la kwanza wana wa Israeli, lakini kundi la pili wa Midian. Biblia inasema hapa, tunaona mstari wa kwanza anazungumza wana wa Israeli ilifika mahali wakafanya ambayo yalimchukiza Mungu. Kwa maana nyingine walimwabudu Mungu tofauti na Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo ikawa ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu wameamua kumwabudu Mungu ambaye asiyewatoa kule Misri. Semeni amina. Huyo ndiye mwanadamu anakuwa anabadilika badilika. Kwa hiyo wamesahau Mungu aliyewatoa kule Misri, lakini wamefika mahali pamoja na kusahau wakaanza kutumikia miungu mingine, wakaanza kuiabudu. Na hawa wana wa Israeli walikuwa wamejijengea tabia fulani, sidhani kama kwako au na kwako kama ipo. Yaani inapofika kwenye mahali wanapokuwa kwenye furaha wanamtukuza Mungu kidogo, lakini kwenye shida na adha ndipo wanapomlilia Mungu aliye hai. Kwa hiyo wakajijengea, walikuwa hawana moyo wa upendo kwa Mungu, wakatafakari yale ambayo aliyowatendea kule Misri. Ilifika mahali wanapokuwa wanapitia adha ya kila aina mbalimbali, ndipo wanapoanza kumkumbuka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia Inasema Mungu alipokuwa amechukia akaamua kuwaweka chini ya mikono ya Midian. Biblia inasema ndani ya miaka 7, sio mwaka mmoja, miaka 7, hawa watu wakawa kwenye mateso. Na tena kibaya zaidi, walikuwa wakilima mazao, wanakuja wale wa Midian, wanakuja wanayaharibu haribu, yani wanaharibu. Hivi mwawe kuona wani ukipanda labda kama ni karanga, ushapanda karanga zinataka kuota, mtu anakuja na jembe anaanza kutifua tifua na haribu haribu. Umeiona hiyo? Kwa hiyo wale watu kwa sababu walikuwa hawana kauli, na hapa Biblia inatuambia kwamba walikuwa wamechimba mashimo kwenye mapango huko, wamejificha, wanaogopa wale wa Midian kwa sababu wako chini ya Wamidian ndani ya miaka 7. Lakini tu sio hiyo, walikuja nzige wakaharibu yale mazao yote, wakaharibu ile mifugo yote. Kwa hiyo ndani ya miaka 7 wakawa wapo kwenye majuto, wakawa wapo kwenye huzuni, wakawa wapo kwenye kilio. Lakini ule mstari wa 6 unaona wanamkumbuka Mungu aliye hai. Biblia inasema hawa wana wa Israeli wakamlilia Mungu aliye hai, wakabidi wajirudi sasa. Wakasema tunaye Mungu aliyetutoa Misri. Sasa huyu Mungu aliyetutoa Misri hajawahi kushindwa na jambo lolote, tunaamua kurudi. Biblia inasema ule mstari wa 6 mpaka wa 7, wana wa Israeli wakaanza kumlilia Bwana. Kwa maana nyingine wakamrudia Mungu aliye hai. Kwa maana nyingine wakasema, Mungu tunaomba utukumbuke, maana tumekuwa na kilio, maana tumekuwa na shida, maana tumekuwa na huzuni, tunatembea na moyo uliovunjika, ni kwa sababu tu tumeabudu miungu ambayo iko tofauti na wewe. Lakini Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Akawahurumia. Alipowahurumia hao wana Israeli, akaanza kuandaa mpango wa kwenda kuwatoa katika mikono ya Midian. Anawatoaje? Tunaona akamwagiza malaika, akamwona yuko mtu ambaye pamoja ni mdhaifu, pamoja na moyo wa uoga, lakini kidogo ana nafuu ya kwamba anao moyo wa kuthubutu. Yaani kwamba akimwambia tenda kitu fulani, hata kama anaenda atake asitake, lakini anakuwa ni kale kamoyo. Tunaona malaika wa Bwana akaenda akamkuta mtu mmoja anaitwa Gideon. Huyu Gideon alikuwa yuko kwenye mashimo kule kwenye mapango. Biblia inasema alikuwa anapepeta ngano, anapepeta ngano, anaipepeta ngano, amejificha kwa ajili ya mikono ya Midian. Tunaona malaika alipofika akamwambia Gideon, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Cha kushangaza, Gideon akaanza kujitazama, hivi mimi nayeniambia ni shujaa ni kweli? Hayo maneno ninayosema ni kweli? Yanaendana na huo ushujaa? Kwa sababu nikiangalia, anasema kwamba hivi sasa ninavyojiangalia, huyo Mungu alikuwa wapi siku zote mpaka tunateswa hivi ndani ya miaka 7? Akili ya kibinadamu. Gideon anasema kwamba hivi mimi nitakuwaje shujaa na wakati nimezaliwa kwenye familia ya Manase ambayo ni familia masikini, ni familia ndogo, na mimi mwenyewe ni mdogo, utaniambiaje mimi ni shujaa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichomsababisha Gideon afanye kwa sababu gani? Alikuwa anaangalia mazingira yaliyokuwa yamemzunguka. Na leo hii inatutesa wana wa Mungu, inapofika mahali tunaangalia mazingira yanayotuzunguka. Bwana anakuona kwamba wewe ni shujaa, Bwana anakuona kwamba wewe ni mshindi, lakini kwa sababu unaangalia mazingira unasema na mimi nitaweza kweli kwenye mazingira haya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunaona Biblia inasema, ukisoma mpaka ule mstari wa 26, Gideon alipotambua kwamba huyu ni Mungu aliye hai, akasema, akachukua hatua, akaanza kwenda. Aliposema niko tayari, naona ushindi huko mbele yangu, nataka nikwambie ipo nguvu iliyoshuka, nguvu ya Roho Mtakatifu. Gideon akafanya mambo makubwa, yakabadilisha mji, yakabadilisha nchi. Ni kwa sababu alithubutu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu, mchana wa leo yuko Mungu aliye hai anayekuona kwamba wewe ni shujaa. Haijalishi hao Wamidiani watasimama kwenye maisha yako, watasimama kwenye mipango yako. Nataka nikwambie mchana wa leo yuko Mungu aliye hai. Hao Wamidiani unaowaona hautowaona tena. Hao Wamidiani unaowaona kwenye maisha Hautowaona tena. Yuko Mungu aliye hai, naye siye mwingine ni Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Anakuona shujaa baba, anakuona shujaa mama, anakuona shujaa binti, anakuona shujaa. Isifike mahali ukavunjika moyo kwa sababu ya magonjwa, isifike mahali ukavunjika moyo. Kama ni binti, hata kama haujaolewa, nataka nikwambie hayo ni mazingira tu, imradi uko ndani ya Yesu utaolewa. Kama ni kijana, hata kama hujaoa, nataka nikwambie hayo ni mazingira. Bwana anakuona ni shujaa, utaoa. Hata kama ni mgonjwa, imefika mahali umevunjika moyo kwa sababu ya magonjwa, nataka nikwambie Bwana anakuona wewe ni shujaa, hayo magonjwa hayatatokea. Ukiona unaugua, hayo ni mazingira. Ukiona unauma, hao wakina Midiani, nataka nikwambie mchana wa leo yuko Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amekuona ya kuwa wewe ni shujaa, amekuona amekuwa wewe ni shujaa, anakwambia nenda kwa uwezo huo huo ulionao, uwezo huo huo ulionao. Kwa maana nyingine anasema ya kwamba kama unauza vitumbua, uza vitumbua, atakutokea huko. Kama unauza matembele, uza matembele, atakutokea huko. Kama unafanya jambo lolote, fanya, usiogope, yuko Mungu aliye hai. Fanya, usiogope, yuko Mungu aliye hai. Nenda kwa uwezo huo huo. Sema amina. Acha kujidharau mwana wa Mungu. Tayari tunaye Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Labda wewe haujaokoka, lakini nataka nikwambie mchana wa leo kupitia ujumbe huu, Bwana anatafuta mtu anayethubutu, kwa maana nyingine ambaye yuko tayari, anasema niko tayari kubadilisha mazingira, niko tayari kunena yaliyo mema, haijalishi nimezaliwa kwenye familia masikini, haijalishi kwenye familia yangu hawaolewi, haijalishi kwenye familia yangu hawafanyi kazi, lakini mimi kwa sababu nimeokoka lazima ni mshindi katika Bwana, ni mshindi katika Bwana. Piga makofi kama unaelewa. Bwana amesikia kilio chako. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, Bwana amesikia kilio chako, amesikia maombi yako ulioanza kuomba miaka 10, ulioanza kuomba hata jana, ulioomba siku zote. Bwana amesikia. Haina haja ya kugeuka nyuma, ni mbele kwa mbele, ni mbele kwa mbele, ni mbele kwa mbele mpaka kitaeleweka. Sema amina. Kwa nini unalia? Kwa nini unahuzunika? Kwa nini unakata tamaa? Mbona ukiwa na kilio unaangalia wa Midiani? Hapana. Leo tunatakiwa tumwangalie Mungu aliye hai, Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza na mwenye nguvu aliye hai. Sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzako, mwambie leo hao Wamidiani wanaenda kupigwa. Sema leo Wamidiani wanaenda kupigwa. Unajua shida ya wanadamu, asubuhi nikasema hivi, huu mdomo tuliokuwa nayo, hizi ndimi tuliokuwa nazo, mwana wa Mungu, usipokuwa makini utakautumia vibaya. Yaani vibaya, inaweza kafika mahali ukaanza kumlaumu Mungu, kumbe Mungu hapo hayupo. Yaani wewe mtu umeshaokoka, umeokoka, umekuwa mwana wa Mungu, umekuwa mtoto wa mfalme, wewe ni shujaa, lakini bado unanena yaliyo mabaya. Kwa nini? Wakisema kwamba ni masikini, hawezi kwamba na mimi ni masikini. Hawataolewa na mimi kwa siolewi, sitooa na mimi kwa sitooa. Wapo umeokoka. Kwa hiyo unaanza kujenga maneno wewe mwenyewe. Kwa hiyo sababu nyingine sio ya Mungu, hata sio ya shetani, ni ya kwako wewe mwenyewe. Tumia kinywa chako vizuri kunena yaliyo mema. Wakikuona wewe ni masikini, mwambie mimi ni tajiri. Wakuona wewe sijui utaoa, mwambie mimi nitaoa. Tena naona niko ndani ya suti. Kwa sababu sijui utaoa, mwambie niko kwenye shela mimi. Kwa sababu sijui hauna mtoto, mwambie nanyonyesha mimi. Kwa sababu kazi yako haiendi, mwambie itaenda. Bwana akiangalia shujaa namna hiyo, nataka nikwambie lazima mambo yatatokea. Lakini usikilie maneno ya wanadamu, atakuvunja moyo. Mimi nakwambia wewe wasikize tu wanadamu. Haleluya. Moja kwa moja twende. Yapo mambo 7 tu ili uwe shujaa. Ziko Tuone sifa za huyu shujaa. Tuone sifa za huyu shujaa. Jambo la kwanza, sifa za huyu shujaa, hana moyo wa uoga. Hana moyo wa uoga. Hana moyo wa uoga. Yaani huyu shujaa anakuwa hana moyo wa uoga. Jambo lolote linaloinuka kwenye maisha yake, huyu shujaa hana moyo wa uoga. Yeye haogopi kitu chochote. Anajua nimembeba Yesu, yuko ndani yangu, na yeye ndio kila kitu. Hali ibadilike sibadilike, tunaye Mungu aliye hai, hana uoga. Yaani huyu shujaa anatembea hana uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuwa hana moyo wa uoga. Hata jambo lolote likitokea kwenye maisha yake, nataka nikwambie huyu mtu anakuwa shujaa kweli kweli. Anabaki anasimama, hata Wamidiani waseme kivipi, kwa sababu hana moyo wa uoga. Anaenda mbele kwa mbele, wala hatazami nyuma. Akisema mbele ni kwa mbele, haangalii mazingira asemaje. Huyu mtu hana uoga, ni mbele kwa mbele. Ndiyo sifa ya kwanza ya mtu mwenye shujaa. Hata wewe utakuwa unajicheki huko wapi. Ukiona una uoga unaanza kukemea kimoyomoyo. Amina. Huu ujumbe unanihusu mimi na wako kuna kuhusu. Wewe na mimi hapa najihubiria. Sema amina. Kwa hiyo unatuhusu wote. Kwa hiyo ukiona wewe ni muoga kwenye maisha, wewe ni muoga kwenye jambo lolote, kwenye kuthubutu, anza kukemea kidogo kidogo ndani, mwambie nakemea roho ya uoga. Kila wakati nataka kufanya biashara naogopa. Kila wakati nataka kuuza vitumbua naogopa kuchekwa. Sijui nataka kuuza matembele naogopa kuchekwa. Kila unachotaka kufanya unaogopa. Hiyo ni roho ya uoga hiyo. Shujaa uoga hana uoga. Yaani akisema matembele leo anauza. Ayo huko nakwambia yuko na beseni lake, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kila mahali. Huyo ndiye shujaa ambaye ameamua kuthubutu. Sema amina. Jambo la pili, ni mtu hodari. Ni mtu hodari. Ni mtu hodari. Kwa hiyo tunaona sifa ya huyu shujaa. Sifa ya pili ni mtu ambaye yuko hodari. Yeye anatenda mambo kwa umakini, hakurupuki, anafanya jambo kwa umakini. Huyu ni mtu ambaye yuko hodari. Kama ni kuimba yuko hodari, kama ni kuhamasisha yuko hodari, kwa jambo la aina yoyote yuko hodari. Huyo ndiye shujaa. Sema amina. Jambo la tatu, lakini jambo hilo la pili, andika kitabu kile cha Yoshua 2 sura ya 6, sura ya 6 7. Sura ya 6 7, Yoshua 6:7. Jambo la tatu, shujaa ni mtu asiyeshindwa na jambo lolote. Shujaa ni mtu asiyeshindwa na jambo lolote. Yaani siku zote shujaa huwaga hashindwi na jambo la aina yoyote, liwe la kutisha, liwe kubwa, liwe dogo, sijui kiwe kidogo. Huyu shujaa huwaga sio mtu wa kushindwa na jambo la aina yoyote. Sema amina. Kwa hiyo shujaa ni mtu asiyeshindwa na jambo lolote. Yuko tayari aziangushe ngome za adui. Unapoinuka upinzani kwenye maisha yake, kwa sababu huyu ni shujaa, haogopi jambo lolote, anaangusha ile madhabahu ya adui, anaziangusha zile ngome, kwa sababu ni shujaa. Hawaga siku zote shujaa huwaga hashindwi na jambo la aina yoyote. Ukiinuka upinzani, anauharibu vikwazo na viharibu kila jambo la aina yoyote linaloinuka juu ya maisha yake. Huyu shujaa huwaga haogopi. Sema amina. Hashindwi na jambo lolote. Jambo la nne, nimekwambia yako saba, utatafakari. Yaani ukiona tu nakugusa unakemea kimoyomoyo, ila Mungu anakuona. Amina. Ukiona tu nakugusa, ambia niko wapi? Kwenye uoga, sio hodari. Mbona jana niliogopa, alinitisha kidogo na nikaona kwamba nikaanza kuogopa ogopa. Sema amina. Jambo la nne, shujaa ni mtu aliye jasiri. Shujaa ni mtu aliye jasiri. Kwa hiyo tunaona jambo jingine, lazima uwe jasiri. Mtu wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, ni unaishi, wewe ni mwana wa mfalme. Kwa hiyo lazima uwe jasiri. Jambo lolote unalofanya kuwa jasiri. Kuwa jasiri. Kwa hiyo shujaa siku zote anakuwa yuko jasiri. Yaani kila wakati anakuwa yuko jasiri. Taki mchezo, taki kuonewa.
Ujasiri wote wote kwa sababu tunaye Yesu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Lakini jambo la tano, shujaa lazima awe mtu mwenye imani. Shujaa ni lazima awe mtu mwenye imani. Shujaa lazima awe ni mtu mwenye imani. Kwa hiyo tunaona sifa nyingine ya huyu shujaa, lazima uwe na imani. Yaani wewe kazi yako ni kutembea tu kwa imani. Unayaona mambo ambayo bado hayajatokea, unaona amekuwa. Yaani kitu hakijatokea unaanza kukiona kimeshatokea. Hauna mtoto, unaona una mtoto unanyonyesha. Haujaolewa, unaona umeolewa. Haujaoa, unaona umeoa. Kazi hauna biashara, unaona nina biashara kubwa. Yaani jambo lolote ambalo hajatokea unaanza kuliona. Huyo mtu mwenye imani hiyo. Semeni amina. Na kwa maana nyingine kwamba imani ni sawasawa na mkono wa kupokea yaliyo mema. Yaani kazi yake ni kupokea. Yaani ukiwa na imani kwa yale ambayo unayoyaamini yanatokea kwenye maisha yako, unaanza kuyaona kwa macho yako, kwa sababu ulianza kuamini na ukanyosha mkono wako ukasema mimi naamini, na kweli yanatokea, ndicho unachokiamini. Sasa wewe unaamini nini? Unaamini udhaifu? Unaamini nini? Unaamini nini kwenye maisha yako? Imani yako umeiweka wapi? Na imani ambayo Yesu anaitaka hapa sio kuamini wanadamu, ni kumwamini yeye Mungu peke yake, Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kujenga imani ya Yesu Kristo, unamwamini Yesu, sio wanadamu. Maana wanadamu watakuvunja moyo, wanadamu watakatia tamaa, wanadamu watasema kwamba hauwezi, lakini unapomwamini Mungu aliye hai, wakiangalia imani uliyokuwa nayo, nataka nikwambie lazima utapokea yaliyo mema kwenye maisha yako, kwa sababu imani yako umeijenga ndani ya Yesu Kristo. Ukuamini wanadamu, umemwamini Mungu aliye hai, aliyekuumba, aliyekuokoa, aliyekupa na wokovu. Huyo ndiye unayemwamini, unatembea na imani hiyo. Nataka nikwambie lazima utamwona Mungu aliye hai. Na Wamidiani watabaki wanashangaa, mimi nakwambia. Yaani shujaa ukiwa na imani mambo yatatokea. Hata Wamidiani wanaanza kushangaa, kwani imekuwaje huyu mtu? Kwani imekuwaje? Wewe ndio mbele kwa mbele, unasema kwani imekuwaje? Mbona tulikuwa tunaona kama yupo yupo tu hayupo. Lakini leo tunamuona yuko hivi. Huyo ni mtu alikuwa anatembea nini? Kwenye imani. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo kile unachokiamini mwana wa Mungu kinatokea kwenye maisha yako. Lakini pia imani inakupa furaha hata kama hauna furaha. Yaani ukiwa na imani, ukiwa shujaa mwenye imani, inakupa furaha hata kama hauna furaha. Yaani hata leo naweza nikawa naongea hapa, nyumbani hauna unga, hata ile robo haujui utakula baadaye utakula nini. Lakini kwa sababu ya imani unajua mpaka itakapojua kwenda kutua, hakika naweza nikafanyaje, nikala chakula ndimu. Sema amina. Lakini hauna hata kitu, lakini kwa sababu una imani unajua kitatokea tu. Kwa hiyo inaanza kukupa furaha. Adui anataka kuleta anakunja ile furaha, anaanza kuleta huzuni. Angalia, hauna hiki, hauna hiki, hauna hiki, lakini kwa sababu una imani unaambia hapa nilipo nimeshiba. Yaani hapo una njaa kweli kweli, sio mchezo. Unajua kitu kinachoitwa imani sio jambo jepesi. Yaani mtu kabisa una njaa, umelala siku tatu njaa. Hapo unasema kwamba mimi unatembea kwamba huyo ni shujaa, anatembea kwamba wewe mimi pamoja nimelala siku tatu njaa, lakini nimekula, hapa nilipo nimeshiba. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Kwa hiyo mchana wa leo Bwana anamtaka shujaa mwenye imani. Anamtaka shujaa mwenye imani, mwenye imani. Nataka nikwambie hata kama hauna furaha, ukiwa na imani tayari furaha inaingia ndani yako. Unaanza kuona matokeo, unaanza kuona miujiza inatokea kwenye maisha yako. Watu wanabaki wanashangaa, kwani imekuwaje? Kumbe huyu mtu alikuwa anatembea kwenye imani, anajua kwamba iko siku mambo yatatokea, kwamba iko siku mambo yatatokea, na kweli yametokea. Lakini imani hiyo tuijenge kwa Yesu, wana wa Mungu. Tujenge kwa nani? Tuijenge kwa Yesu hiyo imani. Sema amina. Sio ujenge kwa watu.
Ukijenga kwa watu unashangaa mtu anasema kwamba amevunjika moyo, amekata tamaa, anatembea na kilio kwa sababu imani yake alijenga kwa watu, kwa wajomba zake, kwa babu, kwa mabibi na mabwana. Tuja amejenga imani kwa kwamba kwa hili nililokuwa nalo imani yangu ipo pale. Kwa hiyo unapoenda kwa yule mtu, kwa sababu umeweka imani kwake, anapokunyima kile kitu ambacho kilikuwa umetarajiwa na umeweka imani, huyu mtu huwa anavunjika moyo. Semeni amina. Yaani leo hii uko mahali hapa, baada ya kumwamini Mungu aliye hai unaamini maji, baada ya kuamini Mungu aliye hai unaamini kitu fulani. Nataka nikwambie sisi wana wa Mungu tuliookoka lazima tuamini Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Hiyo ndiyo imani inayoisema, sio mtu mwingine. Nataka nikwambie Bwana anapoangalia imani yako anajua kwamba shujaa hapa Zinga yuko shujaa. Nataka nikwambie anaachilia mibaraka tele tele tele. Sema amina. Lakini pia tunaona imani, wale wakoma wale kwa imani waliondoka kwenye nchi yao. Hapo walikuwa wanatembea kwenye imani, wakasema tukibaki mahali hapa tutakufa, tukienda kule watatua. Sasa tufanyeje? Tuchukue imani tu, wakituua sawa, wakituhifadhi sawa. Wakachukua imani wale wakoma, wakaanza kutembea. Walipoendea wale Washamu, Biblia inasema kwamba kwa sababu walichukua imani, walikuwa sijui hawana miguu, mimi sijui, lakini walikuwa wakoma. Walipokuwa wanatembea tayari mishindo tu ila miguu yao, yani kama magari mafarasi yanakuja, wale Washamu wakakimbia. Wale wakoma walipofika mahali pale wakakuta watu walishaondoka muda, wakaanza kufanyaje? Wakaanza kushiba kwanza, wakala wakashiba kwa sababu walikuwa na njaa. Lakini imani yao imesababisha wapate chakula. Imani yao ya kuthubutu imesababisha wapate nini? Chakula. Wakala chakula wakashiba. Baada ya kushiba wakasema, haya tu, kwa nini haya mema tusiyarudishe kule? Sasa jiulize wewe, unapokuwa na imani mambo yakitokea unayarudisha nyumbani au unarudisha kwa ndugu? Au unakuwa mkono wa birika? Sio mahali hapa. Unapokuwa na imani unatembea kwenye imani kama shujaa. Unapokuwa umefanikiwa, ulikuwa umejenga imani kwa jambo fulani, ukafanikiwa, unawaangalia wengine au ndio unakuwa na mkono wa nini? Wa birika. Sio mahali hapa, huo ni mfano tu. Semeni amina. Watu wa mahali hapa mko vizuri, semeni amina. Huo ulikuwa ni mfano. Sema amina. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, changamoto ya aina yoyote unayopitia kwenye Biblia ipo. Yaani hakuna geni la aina yoyote. Kama ni kuumwa, hata hao waliotangulia waliumwa. Kama ni njaa, hata hao leo njaa ziliwauma. Kama ni jambo la aina yoyote, nataka nikwambie kila unalolifanya, kila changamoto unayopitia, hata kwenye Biblia pia ipo. Sema amina. Na jambo la mwisho, sasa wewe unajitafakari uko wapi? Yaani wewe kila mmoja ajiulize, niko kwenye imani, niko kwenye uoga au niko wapi? Jambo la mwisho, shujaa huwa ni mtu anayemtii Mungu. Shujaa huwa ni mtu anayemtii Mungu na kuwa mwaminifu. Shujaa huwa ni mtu anayemtii Mungu na kuwa mwaminifu. Semeni amina. Hiyo utaipata Kutoka 14 mstari wa 13 hadi wa 31. Kutoka ile sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 31. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shujaa lazima umtii Mungu na uwe mkamilifu. Sema amina. Kwa hiyo mchana wa leo Bwana ameona kilio chako. Mimi sijui hapa ni kila mmoja analohitaji. Kila mmoja hapa tungemsimamisha hapa, kila mmoja analohitaji. Hakuna mwanadamu anayekosa hitaji. Yaani ukikosa hitaji uwe umeondoka hapa duniani. Ukiwa umeondoka hapa duniani umeshakosa hitaji. Lakini ukiwa hapa duniani lazima utakuwa na hitaji. Sema amina. Kwa hiyo mchana wa leo nataka nikwambie yuko Mungu aliye hai, anakuhesabu kuwa wewe ni shujaa. Anza kuona ushindi kwenye maisha yako, anza kuona ushindi kwenye maisha yako, hakika utamwona Mungu aliye hai. Acha kunena aliye mabaya, acha kunena aliye madhaifu. Yuko Mungu aliye hai. Hata mchana wa leo anaangalia mtu Mmoja ambaye yuko mahali hapa anasema mimi nathubutu, naanza kutamka yaliyo mema, naanza kutamka baraka juu ya maisha yangu, naanza kutamka baraka juu ya masomo yangu, naanza kutamka baraka juu ya ndoa yangu. Bwana, naangalia mtu namna hiyo ambaye ni shujaa, yuko tayari kuthubutu mchana leo. Sema amina.